Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk, katika lugha ya Kiarabu wakati ujao tunaita mustakabalu, almustakabalu, almustakabalu. Sasa almustakabal ni wakati ujao, na katika sentensi tunatumia neno saa na saufa, saa, saufa. Na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk, tunaona namna ya kuzungumza katika wakati ujao katika lugha ya Kiarabu, yani verb conjugation katika mustakbalu, yani alimustakbalu inakuwa ni wakati ujao. Mfano hapa tunaona upande wa kushoto we will go, we will go, tunasema nahanu sanadhhabu, nahanu sanadhhabu, nahanu sanadhhabu, kushoto hapo. Halafu she will go, yani yeye atakwenda. She will go, yeye atakwenda, yeye wa kike tunasema hiya satadhhabi, hiya satadhhabu, hiya satadhhabu. Halafu mwishoni hapa tunasoma anti, yani anti yeye mwenyewe wa kike ni anti satadhhabina, anti satadhhabina. Upande wa kulia nako tunakutana na maneno I will go, yani nitakwenda. Unasema na ana saadhhabu au saadhhabu, yani ukiconjugate na ana, yani ana ni mimi, kwa hiyo ni saadhhabu, saadhhabu, nitakwenda mimi. Ukitaka kusema he will go, yani yeye atakwenda, he will go, unasema huwa sayadhhabu, huwa sayadhhabu, huwa sayadhhabu. Basi ni kama hata kunywa, tunaona kuna he will drink, sisi tutakunywa, yani we tutakunywa. Maana yake kama ni sisi tutakunywa ni nahanu sana sharabu, yani sana sharabu, sana ashrab, sanashrabu, sanashrabu. Aha. Kama ni yeye atakunywa, she will drink, ni hiya sa a sata sharabina. Okay. Kwa hiyo ni hivyo, subscribe, share, tuko pamoja. I will drink milk, ana sa.